Jobe amenunuliwa shilingi ngapi?
Jobe hatujui.
Haya, kama Jobe amenunuliwa milioni 600.
Ah,
Kwa mfano sasa umesikia Jobe kanunuliwa milioni 600. Hiyo milioni 600 si bora uende Mtibwa ukachukua wachezaji wapo.
usajili kamali lakini
Misimu mitatu. Mitatu. Sasa sikiliza, sawa ni kamari kweli tumekubali kwamba wewe ulishaingia hata YouTube ukamwona Jobe anacheza mpira.
nimemwona Simba.
Ushakuingia. Sasa mimi ndo nawaza. Huyu ambaye alimleta Jobe alimuonea wapi? Akashindwa kutambua huyu ni mwanariadha, huyu ni mchezaji. Sisi tumechoka hizi sajili za Instagram hatuzitaki. Tumechoka kuongopewa. Na uzuri sasa hivi mpira unachezwa hadharani. Watu wanajua huyu ni mchezaji. Kwani nini hatusemi Karabaka sio mchezaji? Kwa nini hatusemi Chasambi sio mchezaji?
Barua.
Eh? Haya, mchezaji katika sajili wa viongozi wa Simba wamefanikiwa ni Chemaloni na Ayubu.
Yes.
Fabrice.
Fabrice Ngoma ni mzuri, lakini Fabrice Ngoma ni project ya muda mfupi.
Safi safi.
Sio, unanielewa? Ali mzuri, mimi nimechoka kuwa single. Nataka kuolewa.
Ndio nataka, ndio naitaka.
Nisikilize, ndani ya sajili ambazo ndani ya misimu mitatu Simba imesajili wachezaji takriban 52. Unaelewa vizuri? Wachezaji walioingia kwenye kikosi hawazidi wachezaji 10. Huo ndio ukweli. Hawazidi, nihesabie. Nani? Wamekuja wameondoka, wamekuja wameondoka. Ukimtoa Chemaloni, ukimtoa Ayubu, ukimtoa Tilisti na Fabrice Ngoma. Haya, nitajie mchezaji mwingine tuliosajili wa maana ni nani?
Baba Kasal kamkaba Cristiano Ronaldo.
Haya, amefanya nini wewe Baba Kasari?
Kamkaba Ronaldo.
Au alivyonyoa zile rasta ndo amekuwa shida?
Mmemtisha.
Amefanya nini? Amefanya nini? Hatuwezi kuishi maisha ya kubahatisha hali. Haya maisha tumeishi msimu huu ni mgumu. Eti tunakaa tunaombea, hey, Azam ngapi ngapi? Ukisikia amefungwa unachukua dawa unameza. Eh? Si ndio? Ndio maisha tumeishi safari hii.
Sasa kile tatizo lenu mtaka kwenda kujifunza.
Kwa nani?
TP Mazembe kwani wamekuja kwenda kujifunza Jangwani pale?
Wewe shida yako naongelea Yanga, si ndio?
Kujifunza. Sasa dawa mnapataje?
Nisikilize, nisikilize, Yanga ni bingwa, wala hatutaki kumzungumzia. Wewe ni Yanga nakujua.
Dawa mnapataje?
Nisikilize. Yanga ni bingwa, hatutaki kuzungumzia. Mashabiki wa Yanga wapo, wameshinda ubingwa wao, wanasherehekea. Sisi na shida zetu. Ndio sisi tunazungumzia shida zetu. Oh, okay, unataka nipoteze muda kwa ajili ya kuzungumzia watu wakati mimi na shida zangu binafsi?
Kuna kujifunza.
Nini? Nijifunze kwa mtu ana robo finali mbili za moja ya nini? Mimi na robo finali 5, hali mzuri. Sistahili kwenda mimi klabu bingwa eti kucheza shirikisho. Mimi nalilia na klabu yangu. Wewe tafuta mashabiki wa Yanga wapo, wengine wamekuja hapo uwanjani watafute waoji. Tuongelee habari za Simba hapo.
Sasa mnasi anakuwa na hamu ya kwenda kabingwa na maana kazi.
Haya, Azam anaenda kufanya nini Toba Arabi? Ni kutia aibu taifa. Anaenda kuzurula, anaenda kufanya vitu vya hovyo. Au nisikilize, Azam akifika hata makundi, akisogelea ile harufu ya makundi, hamna kitu anaenda kufanya.
Kazidiwa mpaka na Namungo.
Tuache tuseme hivi, tumevuna tulichokipanda, si ndio? Msimu huu. Ukipanda maembe utavuna maembe, ukipanda miwa utavuna miwa. Kila timu imevuna ambacho kimefanyaje? Kimepandwa.
Nyinyi mmepanda kina Jobe maskini. Baba Kasali.
Umeona ulivyo Yanga sasa.
Sio kina Baba Kasali.
Tumelizika, tumelia, tumechoka, msimu umeisha. Lakini hii ndio iwe mara ya mwanzo na mwisho.
Mwana kupigia simu K, hebu nitajie wachezaji watano tuwaache Simba, ungeanza na nani?
Wao wenyewe si wanajua.
Yaani wewe ungeanza na nani?
Kwani mpaka mimi niwataje? Si nikwambia mpira, mchezo mpira ni mpira sio mapenzi bwana. Mpira ni mchezo wa wazi unachezwa hadharani. Wao wenyewe wanajua fulani huyu hapana. Na kwetu tuna wachezaji wengi wa kuwaacha. Umeona? Wachezaji wengi wa kuwaacha. Wao kama wanataka watajwe waje kutaja wao. Sio mimi, mimi sio mshabiki wa kuropoka ropoka ovyo. Umenielewa? Mimi najielewa, najitambua. Tanzania inanifuatilia. Umeona nalindwa kuna watu.
Na shabiki mwenye mvuto.
Ninao kweli kamuoje Mwajuma ndala ndefu huko. Wewe mbona hujatafuta shabiki mwingine ukamwoje mwenyewe mimi? Na mvuto ndio, kwani uongo?
Kondoa hamna.
Ukiona mtu anaumia huo ni wivu. Na mvuto kweli.
Mwakani ndo
Wana Simba wana, ndio maana wana Simba wanatuwataki sisi. Wanahisi hawa watu ndio watu ambao wana sauti. Umenielewa?
mnatumika machawa.
Kawa wanahisi wao ni kutumika ni rahisi. Sio tumika. Haya, Mangungu vile unavyomwona anatoaga hela. Wewe mwangalie tu Mangungu, anaweza kumpa mtu hela. Mangungu. Hebu kuwa ni serious na maisha.
Kabisa.
Kuwa ni serious, kuwa serious. Ali mzuri, tumezunguka hii Tanzania nzima na Simba. Hakuna hata mtu amepewa 100 na kiongozi. Hakuna. Baba yangu mimi ni mkosi. Hakuna mtu amepewa 100 na kiongozi yoyote. Baba yangu ni Mzike, Mzee Hasani. Sisi unanielewa vizuri. Hii Simba watu wanapambania wenyewe. Sisi tunatoa fedha zetu wenyewe tunakwenda kuna kama wewe unaumia unanunua tiketi, hata sisi tunanunua tiketi. Kama unahisi K Mziwanda amtaji mchezaji, njoo wewe pia si mshabiki. Yaani kama unahisi mimi siongee na wewe kupendeza, usinilazimishe. Njoo wewe uongee. Sema hivi, mchezaji fulani hafai, fulani hafai, fulani hafai. Kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake. Sio, unaelewa vizuri?
Mimi maoni yangu nimeishia hapo.
Kwa Jobe.
Umenielewa? Ni mchezaji ambaye simtaki hata kumsikia.
Jobe huyo.
Yaani nikimsikia tu nasikia kutapika. Umenielewa vizuri? Na wakati mwingine ni busara tu. Ukiona umepewa dhamana ya kutimiza jambo fulani umeshindwa, jitoe hapo ulipo mpaka ulogwe. Mpaka watu wakulo. Bro, sisi wengine hatuna furaha nyingine kwenye maisha yetu. Hatuna starehe nyingine kwenye maisha yetu. Tunapenda mpira. Mimi nimelia sana leo. Vibaya, nimelia vibaya mno. Nimelia sio kwa sababu nimelia eti sijui, nimelia kwa sababu naiona Simba yangu ambayo ilikuwa ni Simba ni klabu ya 5 barani Afrika. Ilikuwa ni Simba tishio ndani ya misimu minne. Vitu vidogo ndio ambavyo tutakuwa turekebisha. Sisi tunarudi nyuma ndani ya misimu mitatu. Tunarudi nyuma. Hii sio Simba ambao wana Simba wanaitaka. Waache propaganda, waache siasa za mpira. Viongozi wetu acheni siasa za mpira. Mpira ni mchezo wa wazi. Sijui unanielewa vizuri. Ni mchezo wa wazi, unachezwa hadharani, watu wanaona. Ukituletea mchezaji kama Jobe ambaye anakimbia kilomita karibia 800 huko uwanjani, hamna kitu anafanya. Alafu ameletwa kwenye idara, ameletwa kwenye nafasi nyeti. Nafasi ya ushambuliaji ni nafasi nyeti kwenye timu. Sijui unanielewa? Unaniletea mtu kama Jobe, mimi nitakuelewa? Mchezaji ambaye kwanza najiuliza mpaka sasa hivi, nani ambaye alimleta Jobe akatuambia Jobe ni mwanariadha? Baada ya kujua ni mwanariadha akasema ni mchezaji. Nani alimleta?
Mangungu. Kwa hiyo tatizo la Simba lipo kwenye
Wewe nani alikwambia kama Mangungu ndo anasajili?
Ni kamati ya usajili.
Mangungu asajili bro, kama hujui. Mangungu asajili mchezaji.
scouting.
Wao wanajua nani anasajili. Wao wenyewe wanajua nani anasajili. Haya, watuletee tu ajitokeze, atuombe tumsamaha. Tuna mpango kwenda kwa mganga. Tumechoka. Sasa je?
Kamloge Mangungu.
Mangungu asajili. Mangungu asajili. Aliyomleta Jobe kama walikaa na jopo lao, kwanza ilikuwaje? Walimuonea wapi?
Kwanza Ahmed Ally ndio
Nisikiliza nikwambie. Mimi Kisugu aliniambia Jobe amefunga magoli 16. Kisugu. Haya, nikasema sawa, inawezekana sikumuona. Nikaingia Google, nika Google, kila nikigoogle inagoma mpaka ikaja Jobless, niko Jobu magoli magoli imegoma. Jobu magoli mengi imegoma. Jobu sijui nini imegoma mpaka ikaja Jobless. Mnacheka nini? Mnafurahia kitu gani? Wanacheka nini? Mimi naongea niko serious.
Mpaka simu imeshachaji.
Nimegoogle jina la Jobe huyo mwenye magoli 16 likaja Jobless, Jobless, Job. Hamna kitu, ali mzuri. Tumechoka. Yani mimi nalia na hii Simba. Sijui unanielewa? Nalia na hii Simba. Inaniumiza sana. Tumechoka, tumechoka kwa kweli. Wachezaji aina ya Jobe, wachezaji aina ya Saido wameshachoka. Wewe unataka uende huko nusu finali. Shida yao mimi nisiolewe. Haya, siwezi kuolewa kwenye shirikisho hata kama tutaenda nusu finali.
Na wewe ndio unaitaka. Hata mkichukua kombe.
Hiyo biashara siwezi kuifanya. Ni shirikisho la nini tunacheza kwanza?
Ila kumbuka Saido ana magoli 11.
Hata angekuwa na magoli 20. Hata angekuwa na magoli 20 Saido angekuwa ndo mfungaji bora. Hastahili tena kuwepo Simba. Wachezaji wote wana umri mrefu waondoke Simba. Simba wewe klabu namba 5.
Kwa hiyo sehemu zipi unavyoona ziboreshwe?
Bro, naenda kukuza hapa. Acha maswali ya kijinga jinga bwana. Sijui nani huyu anasema Saido amefunga magoli 11. Haya, anafanya nini kwa uwanjani? Ya, niambie kazi ya Saido nini? Magoli 8 yote ni ya penalty. Haya. Amefanya kitu gani cha maana Saido? Acheni utani, acheni utani, acheni utani. Mimi siongei utani. Watu wanaweza kusema mimi naongea utani. Siongei utani mimi hapa. Naongea vitu ambavyo viko serious. Sio, umenielewa? Haya, magoli 8 ni ya penalty. Haya, 9 ya penalty.
Magoli 9 na
Haya, amefanya kitu gani cha maana bwana Saido?
mpigaji mzuri wa penalti.
Ndio tumemsajilia kwa kazi hiyo. Sikiliza, tunatakiwa tusajili wachezaji wenye nguvu, damu changa. Wachezaji wapo. Hizi habari za kutuambia tukimtaka mchezaji yoyote, sijui Afrika tunampata, afu tunampata Jobe. Ndio kitu kinaniuma.
Mnataka mchanga kama kina Faisali vile.
Si ni Simba haina hela tuchange. Si watu waambie kama hatuna hela.
Kile usajili Faisali.
Sio Faisali, tuchange tusajili wachezaji.
Yoyote. Watuambie
Hizi habari za kutuambia Simba ina hela alafu inatuletea kina Jobe.
yoyote wanayo.
Ndio kitu sisi tunateseka.
Kombo tayari kuchanga.
Nisikilize, watu waambie tu, jamani, hali yetu ni mbaya. Simba haina fedha. Inawezekana kweli tunawahukumu kina Mangungu wa watu, kumbe hatuna hela na hatujui. Hatuna hela na hatujui. Watu waambie bwana, jamani, hali yetu ni mbaya. Kuna mchezaji fulani hapa tunamtaka anauzwa milioni 300. Mbona tulichangia uwanja na hela zetu za uwanja zikajengewa fence? Zilikuwa milioni 100 ngapi?
Milioni 600.
Haya, milioni 600 hatuwezi tukapata wachezaji watatu wa maana
Au wawili. Unapata hata wawili.
au wawili.
Huyo hata mmoja yenyewe kupata pia kazi.
Milioni 600. Ali wewe uko vizuri? Milioni 600 watu hawajaingia.